Makao makuu ya nchi Idodomia ndio ambapo Simba Sports Club wamekaribishwa na Dodoma Jiji siku ya leo, na hapa ni nje ya uwanja wa Jamhuri Dodoma. Nipo na mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba, tunazungumza machache. Mzee wangu, mbona umepoa kwema?
Hamna, hamna, sijapoa.
Sisi umepoa bwana. Wana Simba wapo hivi bwana, wana michezo wapo hivi bwana.
Hamna, sisi tumekuja hapa kutafuta ushindi na ushindi tutaupata.
Angalia kule sasa.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu, japokuwa Yanga anasema wenyewe wana watu, sisi tuna Mungu. Hivyo yani.
Unaitwa nani?
Samson Manga.
Unatokea wapi?
Natokea Swaswa.
Swaswa ni wapi? Ni hapa Dodoma?
Dodoma.
Ambapo siku ya leo mchezo wenu na Dodoma Jiji mnauonaje?
Sisi tunauchukulia kawaida kwa sababu mechi iliyopita tulitoa sare. Mechi hapa tutajitahidi kadi tuwezavyo tupate ushindi.
Asante mzee wangu.
Mimi nataka tu niwaambie kwamba mashabiki wa Yanga, Simba hii naanza na mashabiki wa Yanga.
Unaanza na mashabiki wa Yanga. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fanuel Fanboy, mwamba wa Kigoma.
Mwamba wa Kigoma.
Mwamba wa Kigoma, Kigoma wote wananijua mimi.
Lakini hapa tupo Dodoma bwana.
Ila nimetokea Kigoma.
Lini?
Nimekuja huku kusoma, si unajua kile Kigoma shule mbali.
Okay, tuondoke sasa Fanuel, tutembee na biti.
Ndiyo baba.
Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa naambia mashabiki wa Yanga wanatusema sana kwa matokeo tuliyopata. Hata mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo. Tulianza nyuma tukaja mbele. Kutangulia sio kufika. Tunataka tuwaambie hivyo kwamba Simba iko vizuri. Na wachezaji wanazoeana na tutaona hapa Dodoma leo tunamfanya Dodoma nini. Kwa hiyo nawaambia tu wakae wajihadhari. Simba ya moto. Simba ya moto narudia tena.
Tupange kikosi.
Kikosi pale vile mbele. Pale vile namweka naanza na kipa pale.
Tuanze golini, kwani unaanza mbele?
Golini pale Manula pale. Mbele kuna utata utata kidogo pale. Labda Mugalu.
Njoo tuongee mzee wangu, njoo tuongee,
Labda Mugalu pale vile au Boko au Kagere. Ila leo mimi naanza na kipa kwanza, naanza na Manula. Alafu huku hivi naanza na kulia naanza Kapombe, kushoto naanza Shabalala hapa hivi. Hapa Wala, hapa hivi anakaa Kennedy Juma, alafu hapa hivi katikati hapa tunacheza na Kanute Nyoni. Umeona mbele kule Kanute pale vile katikati mpika machipsi pale anaweka mbele kule watu wanakula. Umeona huku hivi winga anacheza
Sako.
Satko, afu huku hivi nacheza na Banda. Na pale vile namaliza pale na Boko au Kagere. Namaliza hapo. Ushindi wa hakika.
Mzee wangu, mimi nikushukuru bwana.
Asante bwana.
Kuna mtu alikuwa anaongea, shehe, njoo tuongee, njoo tuongee. Njoo tuongee kwanza bwana. Anaogopa nini? Yule sio mwana Simba. Mambo vipi?
Fresh mzee, nakwaje?
Kwema?
Fresh kama kawa.
Tuangalie kule kwenye kamera kule. Unaitwa nani?
Bana, naitwa Rashidi Mazengo.
Rashid, unatokea wapi wewe?
Mimi hapa pa Dodoma. Hatari sana.
Unazungumziaje mchezo wa leo?
Ni kama kawaida. Unajua watu wanakuwa wanaongea mengi kwamba Simba sio Simba bila Chama bila Miquissone. Nawaambia wanajidanganya. Huu moto hauzimwi kabisa.
Kwa nini hauzimwi?
Simba tuna rekodi nyingi kwenye hili nchi ya ligi nchi ya Tanzania kwa sababu hata msimu wa mwaka jana ukiangalia Simba tulianza na ushindi mdogo sana. Tukaja kusuluhu, tukapigwa. Watu wakawa wanaongea maneno mengi. Lakini mwisho wa siku tuliwaambia kwamba hizi ni kama mbio. Kilichotokea umekiona. Kwa hiyo uhakika kwamba haya yote yanayotokea kwa saizi Simba anaenda kuwa bingwa tena mara tano mfululizo.
Hii jeuri unaitoa wapi wewe?
Sio jeuri, ninaamini kikosi changu jinsi kilivyo. Kuondoka Miquissone, kuondoka Chama sio tatizo kwa Simba. Ila tuna wachezaji wazuri na wachezaji wadogo, bado vitu vidogo havijakaa sana leo.
Vitu gani hivyo?
Ni muunganyiko tu wa timu kidogo sana. Na leo nakuthibitishia hata kwa mate goli litaingia.
Goli litaingia hata kwa mate.
Hata kwa mate.
Mmecheza michezo mitatu nyuma, nikimaanisha mchezo wa dabi dhidi ya Yanga, mmecheza na TP Mazembe, mmecheza na Biashara United.
Sawa.
Hamjapata hata goli moja.
Ya, ni sahihi. Hilo mimi alinitishi kuamini kwamba Simba iko vibaya. Ila ninaona tu kwamba ni moja tu ya matukio makubwa. Ukiangalia kwanza, tuangalie wachezaji ambao wameingia ni wadogo na kocha bado vitu vidogo havijakaa sawa, lakini mechi ya juzi uliona kuna vitu vilikosekana. Kuanzia hii mechi nakwambia utaona. Je, tunapata ubingwa.
Mimi nikushukuru mzee wangu.
Sawa, haina shida.
Bana, hizo ni stori zangu na mashabiki wa Wekundu Msimbazi Simba. Baadaye nitakuletea mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club. Mimi naitwa Latan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni Kihone JR.